Neno Baba wa rehema likafanya vyote. Jioni ya leo neno Baba liwe katika maisha ya watakatifu wako hawa, na Baba neno liwafanye tena upya. Neno liondoe mabaya, neno liharibu ngome zote, neno likate Baba wa rehema muunganiko na wale tuliyekuwa nayo. Ni kweli tumeunganika na watu Baba wa rehema, kwa upendo wako kama ulivyotuachia upendo ya kuwa mkipendana nanyi mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Nasi kwa upendo wako tukaungana na watu hata wasiostahili sisi kuungana nao, na hata tukashambuliwa, hata tukapigwa, hata tukapata mashambulizi ya hatari, tukapata matokeo mabaya, maisha yetu yakatikiswa. Lakini leo kila aliyopo kwenye eneo hili na aliyekaa, na mtenganishe na mtu yoyote aliyekuwa ni mtego kwenye maisha yake, ama mlango ama mabaya. Kila nafsi Baba ibebe msalaba wake mwenyewe, kila mtu abebe mashambulizi yake mwenyewe, kila mtu abebe mabaya yake mwenyewe. Na Baba, iwe mwanzo mpya katika maisha yetu, ukijenga ukuta Baba kati yetu na wale waliyekuwa ni mlango wa mabaya. Kila mtu apate na kubeba vya kwake. Nibebe vya kwangu Bwana, nije nayo Baba chini ya msalaba, na iwe mwanzo mpya katika maisha yetu Bwana, kama njia ya kupata kusaidia watu. Katika jina la Yesu Kristo naomba, na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Basi watakatifu wa Bwana, jioni nyingine tena, na ni furaha yangu ya kuwa uko tayari kwa ajili ya Mungu kusema na sisi. Na somo langu nikiongozwa na Roho Mtakatifu ni umuhimu wa Galilaya kwenye Biblia, kwenye maisha ya Wakristo na kwenye maisha yetu wana wa Injili ama wana wa Agizo Kuu. Galilaya ikiwa ni neno la Kiebrania yenye maana mzunguko ama wilaya, the circuit or district, na eneo hilo bila shaka ni kaskazini mwa nchi ya Palestina ama nchi ya Israeli, na ikiwa iligawanywa katika makabila manne: kabila la Zabuloni, Naftali, Asheri pamoja na kabila la Isakari, ingawa kuna kabila moja waliyetafuta nafasi kule kaskazini kabisa, ikiwa ni kabila la Dani. Tumeona ya kuwa eneo ilikuwa ni eneo iliyodhihakiwa na kudharauliwa sana. Tumeona ya kuwa ilikuwa ni eneo kwenye eneo ambayo hawatoki wasomi, eneo ambayo wanatoka watu ambayo hawana maana. Na cha ajabu ya kuwa eneo hilo zamani za mwisho ikawa ni eneo iliyotukuka kuliko maeneo yote. Nilikuwa najaribu kulinganisha mkoa wa Galilaya na mkoa wa Yudea. Nikajaribu kulinganisha mji wa Kapernaum na mji wa Yerusalemu. Nikakuta ya kuwa Kapernaum ilichangamka na Kapernaum ilitoa kodi kubwa kwa dola la Kirumi kuliko hata mji mkuu wa Israeli iliyojulikana kama Yerusalemu. Nikagundua ya kuwa Galilaya ilikuwa ni sehemu ambayo wengi wangependa kwenda kukaa, wawe ni wa mataifa na hata Wayahudi wenyewe, kwa sababu ilikuwa ni eneo iliyoendelea sana kwa zamani za mwisho. Sasa tuliona ya kuwa Mungu aliamua atoe makazi yake aliyekuwa ameweka katikati ya watu wake na kupata kuiweka pembeni. Mungu aliamua atoe makazi yake aliyeweka katikati ya watu wake na apate kuiweka pembeni. Ninayo maana gani? Watu wa Mungu, wana wa Israeli, Mungu aliwatoa katika nchi ya utumwa Misri.
Tena kwa mkono wa hodari. Na Mungu alivyowatoa Misri, hatua ya kwanza Mungu akawafikisha jangwani, pale katika mlima Sinai ama mlima wa Bwana. Na kilichofuata ni nini? Mlima Sinai ama mlima Horeb. Wana wa Israeli miezi mitatu baada ya kutoka Misri wakapata kufika katika mlima Sinai. Unakumbuka Mungu alimtuma Musa aende akaambie Farao ya kuwa aache watu wake waende wakamwabudu. Na Farao akamuuliza Musa, Bwana ni nani hata niruhusu watu wake waende wakamwabudu? Farao akasema ya kuwa watu wamekuwa wavivu kwa sababu walikuwa wanatafutiwa vitendea kazi. Akasema sasa wasipewe vitendea kazi, watafute wenyewe, na utumwa ukaongezeka uzito wake kwa wao kutafuta vifaa walivyovitumia kutengeneza matofali. Watu wakalia sana, lakini Mungu hatimaye akaipiga nchi ya Misri kwa mapigo 10. Pigo la 11 ilikuwa ni ya kukamilisha kazi. Nasema pigo la 11 kwa sababu kutoswa kwa mpanda farasi na farasi katika bahari ya Shamu ilikuwa ni pigo la 11. Hiyo ni kwangu mimi, lakini mapigo yametajwa 10 kuanzia pigo la kwanza ambayo ni maji kugeuka kuwa damu, na pigo la 10 ambayo ni vifo vya wazaliwa wa kwanza wa wanadamu na wanyama. Lakini Mungu alivyowafikisha wana wa Israeli mlima wa Horeb ama Sinai, hebu tusome alafu uwe makini kabisa, maana Galilaya eneo muhimu kwenye maisha yetu, maisha ya Wakristo, maisha ya Biblia. Soma kwenye Kutoka 19 kuanzia mstari wa kwanza uone wanafika baada ya miezi mitatu wana wa Israeli tangu walipotoka Misri kwa mkono wa Mungu hodari walifika katika mlima Horeb. Unaweza ukasema mlima Horeb ama mlima Sinai. Ukisema mlima Horeb ama Sinai, yote inakuwa na maana moja. Ni sawasawa na mtu akisema ziwa Tiberia ama ziwa Genezareti ama ziwa Galilaya. Majina hayo yote yanayo maana ya kitu kimoja. Hebu tuone sasa, imetulazimu tunapoongea habari ya Galilaya tufuate taifa la Israeli mpaka asili yake. Asili ya taifa la Israeli ni Misri. Mungu, hebu turudi tu nyuma kabisa. Umejua hii ndio uzuri wa Roho Mtakatifu akiwa kazini, maana anatusogeza nyuma. Tuone mwanzo wa taifa la Israeli. Hebu soma kwenye Mwanzo sura ya 12. Najenga msingi alafu twende, alafu tumng'oe anayetakiwa kung'olewa. Leo tutamng'oa anayetakiwa kung'olewa. Sema leo anang'olewa wa kung'olewa.
Leo anang'olewa wa kung'olewa,
Lazima ang'oke, atoke kwenye maisha yangu
lazima ang'oke, atoke kwenye maisha yangu katika jina la Mgalilaya.
katika jina la Mgalilaya. Tunaongea habari ya Galilaya ambayo ni Kanani, lakini hatuwezi kuongea habari ya Galilaya Kanani pasipo kuanzia asili. Bado jina lake ilikuwa haijabadilishwa na kuitwa Ibrahim. Abraham. Bila shaka Mungu anamuita na kumtoa katika ndugu na jamaa zake ili aende, kama Mungu alivyoiita eneo la Galilaya kutoka katika ndugu na jamaa zake. Galilaya haikuwa sehemu ya wana wa Israeli. Galilaya ni sehemu ya mataifa, lakini yale mataifa yalitakiwa kukatiliwa mbali. Sema kila taifa la uovu iliyonishikilia hatua zangu, kibali changu, uzima wangu, katika jina la Mgalilaya ninamtoa katika maisha yangu.
Kila taifa la uovu lililonishikilia hatua zangu, kibali changu, uzima wangu, katika jina la Galilaya ninamtoa katika maisha yangu.
Na Jitenga na mataifa yote yaliyounganika na ufalme wa giza.
Najitenga na mataifa yote yaliyounganika na ufalme wa giza.
Ninamchukulia mchawi kama taifa, mganga kama taifa, mabaya kama taifa, mataifa yote yanayomsujudia shetani ninawakatilia nje ya maisha yangu
Ninamchukulia Mchawi kama taifa, mganga kama taifa, mabaya kama taifa, mataifa yote yanayomsujudia shetani nawakatilia nje ya maisha yangu katika jina la Bwana.
katika jina la Bwana. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Hebu soma basi, turudi nyuma ili tupate kuona.
Mwanzo 12 kuanzia mstari wa kwanza.
Bila shaka
Nasoma katika jina la Mgalilaya.
soma katika jina la Mgalilaya vizuri.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Umeona? Kumbe Abraham alitakiwa atoke katika ndugu na jamaa zake, atoke katika nyumba ya baba yake, aende katika eneo ambayo Mungu angemuonyesha. Shida iko wapi? Tumetoka lakini hatujatoka katika nyumba za baba zetu. Tumetoka lakini hatujatoka katika ndugu zetu. Tumetoka lakini hatujatoka katika taifa letu. Maana yake hatujatoka katika misingi ya ukoo wa baba na ukoo wa mama. Ndiyo maana umejua, unaposoma Biblia wakati mwingine ukirudi hivi, Roho Mtakatifu anapata kuifafanua kwa uzuri zaidi. Hebu soma tena hapo. Naomba macho ya moyo wako Mungu aifungue ili upate kuelewa vizuri, upate kuona, kwa sababu tunayo macho ya mwili wa kawaida, tunayo macho ya rohoni. Mungu afungue macho yako ili uone kama Roho Mtakatifu anapoona kwa jina la Yesu.
Amen.
Ehe.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako.
Umeona, atoke yeye katika nchi yake na jamaa zake. Kuna wakati mwingine bado tunayo muunganiko na jamaa zetu. Inawezekana mdogo wako ni jamaa wako, inawezekana shemeji yako ni jamaa wako. Watakatifu wa Bwana, kuna muunganiko hata wewe mwenyewe moyo wako na roho yako inakataa. Hakuna muunganiko kati ya nuru na giza. Hakuna muunganiko kati ya waliye hai na waliyekufa. Unakumbuka Yesu siku moja anafundisha, bwana mmoja akamwambia hivi, Bwana, niruhusu kwanza niende nikafanye nini? Nikamzike baba yangu ndipo nije. Haikuwa eti azike baba yake amekufa amzike, hapana. Hiyo ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni neno ambayo maana yake ilikuwa ni yule bwana alikuwa na maana hii: niruhusu kwanza nirudi nyumbani kwetu nikae mpaka baba yangu afanye nini? Afe. Atakapokufa baba yangu ndipo nitakapokuja kufanya nini? Kukufuata. Lakini huyu bwana kujua kama ufalme wa Mungu ulikuwa na muda mfupi sana kudhihirishwa duniani. Yesu alijua ana muda mfupi sana, ilikuwa ni chini ya miaka 3.5 imebaki kabla hajakamilisha kazi. Alitaka kumwonyesha yule bwana ya kuwa umuhimu wa ufalme wa Mungu ulikuwa ni muhimu kuliko kusubiri baba yake mpaka afe. Wengi sana tumechukulia neno la Mungu na ufalme wa Mungu kama mchezo. Tumechukulia wachungaji kama mchezo. Hata wachungaji ambayo Mungu, hata wewe unajua kabisa Mungu anamtumia, unamchukulia kama mchezo kwa sababu inaitwa mazoezi. Yule bwana na mazoea yake anataka Yesu amwache kwanza, aende aishi na wazazi wake mpaka baba yake atakapokufa. Hapo ndipo sasa apate kumfuata Yesu. Lakini kuanzia leo ninakutoa katika taifa lako kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninakutoa katika ndugu na jamaa zako kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninakutoa katika maagano yote kwa jina la Yesu.
Amen.
Nakutoa kwenye mabaya yote yaliyounganika na jamaa na ndugu zako kwa jina la Yesu.
Amen.
Na kutoa katika muunganiko iliyekuunganisha na ufalme wa giza na wakala wa ufalme wa giza kwa jina la Yesu.
Amen.
Watu wa Mungu, nisikilize. Shetani asipopata upenyo kwenye maisha yako na kitu nawe. Shetani anapandikiza watu kwenye maisha ya watu. Kuna watu wamepandikizwa kwenye maisha yako ili usipate kupiga hatua. Mimi najua kwa sababu nimekutana na watu wengi sana kwenye habari ya kuhudumia watu, kuombea watu. Ni mtu anayetenga muda mwingi sana kuombea watu.
Hata wewe unajua. Natenga miaka 10 nimekuwa nikifanya kazi ya kuombea watu kuliko chochote ninachofanya kwenye maisha. Nimepata neema ya kujua watu. Watu wengi sana hawajaokoka wala hawapo katika wokovu, bali wamefuata mkate. Umeona, siku moja Yesu akaambia wanafunzi wake ya kuwa wapeni ninyi mkate ama chakula wale. Wakasema, sasa tunayo mikate mingapi? 5 na samaki wawili. Je, itatosha? Akajua kabisa ya kuwa yeye ni mkate wa uzima. Jambo la kwanza. Jambo la pili, yeye ni samaki. Yeye ni samaki. Hebu nikuulize, samaki alimmezaje Yona akakaa ndani ya tumbo la samaki eli siku ngapi? Siku 3, mchana na usiku. Halafu samaki akaenda moja kwa moja mpaka pwani ya Nineve na kupata kumtapika pale. Hakuwa ni samaki, bali alikuwa ni Bwana. Alikuwa ni Bwana aliyembeba nani? Aliyembeba Yona. Ni Bwana aliyembeba Yona. Maana kumbuka ya kuwa Kristo alijulikana kama uso wa Bwana, alijulikana kama malaika wa uso wa Bwana. Malaika wa uso wa Bwana ndiyo aliyekuwa anamwakilisha Kristo kwenye Agano la Kale. Maana yake yule samaki, malaika wa uso wa Bwana aligeuka na kuwa samaki na hatimaye akammeza nani? Akammeza Yona. Alivyomeza Yona, hebu nikuulize, ilikuwaje Yona asidikei, Yona asisagwe ndani ya tumbo la samaki yule? Kwa sababu haikuwa ni samaki, ilikuwa ni malaika wa uso wa Bwana. Ninakuunganisha na malaika wa uso wa Bwana kuanzia sasa kwa jina la Yesu.
Amen.
Watu wa Mungu, Kristo ambaye ni yote katika yote. Ukienda kwenye habari ya mti ni mti wa uzima, ukienda kwenye mto ni maji ya uzima. Yaani yeye ni kila kitu. Yeye ni mwana wa Adamu. Yeye ni nyoka wa shaba. Yeye ni simba kabila wa Yuda. Yeye ni yote katika yote. Sasa watu wa Mungu, Abrahamu anaambiwa atoke, lakini lengo mama ni wapi? Watu wa Mungu, Mungu hawezi kukupeleka sehemu ambayo hajakuonyesha. Mungu ametuleta Boko kwa sababu miaka 2 nyuma Mungu alinileta wapi? Alinileta kwenye eneo hili la Boko, nikapata kuiona, lakini sikuwa na maana yote. Niliwahi kuja kuombea kiwanja hichi. Niliwahi kuja kuombea kiwanja hiki miaka sijui 2 iliyopita, nikaiombea lakini nikaiona. Lakini nilipoiona siku moja nikaiona kwenye ulimwengu wa kiroho. Kama mwenzangu anakumbuka, nikamwambia Bwana, 1 2 3, kuna kiwanja nimekiona sehemu fulani, lakini akili yangu inaniambia kama pale panaweza pakajengwa kanisa. Akaniuliza kiwanja cha nani, nikapotezea. Umeona? Siku moja tukaja na yeye sasa baadaye nikamwambia hiki ndiyo sehemu ambayo nilikuwa nakwambia. Umeona? Lakini sasa Mungu anafanya maandalizi ya sehemu ya kukupeleka. Kama hatakupeleka kimwili, atakupeleka kiroho, atakupeleka kwenye maono, atakupeleka kwenye mawazo. Unawaza kabisa ya kuwa jameni, mimi siku moja natoka kwenye mahusiano haya, jameni, mimi siku moja natoka kwenye huduma hii. Unakuja unatoka kwenye huduma hiyo, maana unakuta saa nyingine wewe ndio kikwazo, wewe ni kikwazo. Kama mimi nitakuwa ni kikwazo kwenye maisha yako, Mungu atanitoa kwenye maisha yako. Kama wewe utakuwa ni kikwazo kwenye maisha yangu, Mungu atakutoa kwenye maisha yako. Na Mungu akinitoa kwenye maisha yako, niliyetakiwa kupata kutoka kwako siwezi kupata, lakini uliyetakiwa kupata kwangu Mungu atakupa, kwa sababu si wewe umejitoa, ni mimi ndio nimejitoa. Sijui kama mtu mmoja yuko pamoja nami. Kama anayekutendea mabaya atatolewa, akitoka, aliyetakiwa kupata kutokea kwako hawezi kupata, lakini uliyetakiwa kupata kutokea kwake Mungu atakupa, kwa sababu si wewe uliyesababisha mabaya. Nasema hivi, watu wa Mungu, Ibrahim asingeweza kuwa ni taifa kubwa, asingeweza kuwatoa Waisraeli kama angebaki katika ndugu na jamaa zake. Mungu anamtoa Ibrahim Katika ndugu na jamaa zake na nchi yake, anapelekwa mpaka wapi? Hebu twende sikiliza uone anakopelekwa, ili uone kabisa Mungu alishakupeleka. Kuna maneno aliyoongea miaka mingi iliyopita, lakini maneno hayo yalikuwa na maana. Sema hukujua, lakini yakishatimia ndipo utakapogundua ya kuwa aha, kumbe Mungu alikuwa anafanya njia kwa ajili yangu. Mungu afanye njia kwa ajili yako kuanzia sasa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mungu afanye njia kuanzia sasa wewe na familia yako kwa jina la Yesu. Mungu afanye njia kwa ajili ya agizo kuu kwa jina la Yesu. Watu wa Mungu, watu wengi wanataka wafanye njia. Watu wengi wanataka watengeneze njia. Watu wengi wanataka waende kwa akili zao. Watu wengi wanataka wapange alafu Mungu afanye wanavyopanga. God cannot do according to what you are planning, but God will do according to his plan. Mungu anafanya, watu wa Mungu, anavyotaka. Wacha nikwambie, kama ni kumiliki ni hapa duniani. Kama ni mbinguni hatumiliki pesa na magari. Mbinguni tunakwenda kurithi uzima wa nini? Lakini ile sehemu ya 100 mtapokea mara 100 hapa. Ndio, hebu nikuulize, ulizopokea zile zimeshafika ngapi? Zimeshafika 100? Inawezekana ikawa hata ni moja ama mbili. Mimi za kwangu bado 99. Nilichokipokea ni moja. Kama ni nyumba nimejenga moja, bado sijajenga nyumba 99. Kama nina kagari kamoja, bado ni magari 90 na ngapi? Na 9. Maana tutapokea mara 100 ngapi? Mara 100. Lakini udhia pia napokea. Wanayenisema vibaya ndio usiseme, wanayeniona kama sijui ndio usiseme. Hayo yote mimi najua kabisa kuwa sitapokea mara 100 pasipokuwa na udhia. Ndiyo maana lazima uudhiwe. Unapoudhiwa, Bwana kuwezeshe upite salama kwa jina la Yesu. Bwana kupitishe kwenye udhia wa wale wale ambao wamewekwa. Kumbe kuna wakukuudhi, kuna wakukuudhi. Yesu anawaambia kuwa mtapokea mara 100, na baada ya dunia hii, baada ya maisha haya, uzima wa milele, lakini pia mtapokea udhia. Lazima maisha yetu kama ni mema yawe na maudhi katika maisha yetu. Lakini watu wa Mungu, Mungu ameshakupeleka anapotakiwa kukupeleka kimwili, kiroho. Hebu tuone sasa, hebu endelea.
Na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani.
Umeona, Mungu anasema ya kuwa atampeleka wapi? Atampeleka mpaka nchi za watu, na wanaye mlani atawalani. Hapo tayari Mungu anamwambia Ibrahimu ya kuwa nakupeleka kwenye nchi ya watu, lakini nitakulinda. Lakini wale watakaye kuwa baraka kwako nitawabariki. Watakaye kuwa baraka kwako Mungu awabariki kwa jina la Yesu.
Amen.
Wanaye kwenda kinyume nawe na kutaka kuharibu maisha yako, Mungu awakabili kwa jina la Yesu. Umeona, kumbe Mungu akaahidi Ibrahimu ya kuwa atamlinda, lakini watakaye kuwa pamoja naye si eti yeye tu atabarikiwa na hao watabarikiwa. Wale wanayekuwa pamoja nasi na kwenda pamoja nasi wabarikiwe pamoja nasi kwa jina la Yesu.
Amen.
Wanayetuzunguka wote wabarikiwe kwa jina la Yesu. Baraka zetu zijae na kufurika na kumwagika na iende wengine pia kwa jina la Yesu.
Amen.
Ehe.
Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani.
Umeona sasa, hapo ndipo shida ilipotokea. Mungu anapomwambia Ibrahimu atoke katika ndugu jamaa na marafiki. Je, Lutu hakuwa ni ndugu na jamaa? Lakini baada ya hapo Lutu alikuwa ni njia ya mabaya kwenye maisha ya Ibrahimu. Ndiyo maana kuna watu ambao wapo kwenye maisha yako, lakini lengo mama kwenye wao kuwepo kwenye maisha yako ni kusababisha milango kwa ajili ya shetani kupenya. Maana shetani hutumia lift za wanadamu. Shetani anatumia watu. Shetani hawezi akatembea, maana ni roho. Umeona, bila shaka lazima atumie mwili wa mwanadamu ili akamilishe kazi yake Kwenye ulimwengu wa kawaida hapa. Sasa Lutu alikuwa afai kwenye maisha ya Ibrahimu ama Abraham. Abraham alitakiwa atoke na mke wake na wafanyakazi wake na mali zake. Ndiyo maana tangu walivyotoka pamoja na Lutu, maisha ya Ibrahimu yaliyofuata ni nini? Pale pale walipofika Kanani, njaa ikaitokea pale. Hatimaye ikabidi watoke pale waende Misri. Walipokwenda Misri, Abrahamu anasema uongo, lakini baada ya kumjulisha Sarai mke wake, hatimaye mali zake zinaongezeka na mali za mjomba wake ambao ni Lutu zinaongezeka. Wanapotoka Misri, wanaporudi Kanani mara ya pili, bila shaka wanaanza malumbano wafugaji, wachungaji wa Abraham na wachungaji wa Lutu. Hatimaye Abraham anasema, nitamuita ndugu yangu, nitaongea na ndugu yangu vizuri. Lakini kwa nini Abraham alitaka wagawane? Inawezekana Lutu alikuwa anatuma wale wachungaji wake, ama alikuwa anawaunga mkono. Mtu wa Mungu, hata kama ni mtoto wako anafanya vibaya, usimuunge mkono, unamharibu mtoto. Wamama tupo, wamama ni watu ambao wanapenda sana kuunga mkono. Ndio maana ukiniona nikilamba mtoto wako bakora, usijisikie vibaya, maana na wewe bakora isije ikafanya nini, ikatoa kwako. Kwa sababu wacha nikwambie, kama kuna ndugu yako anafanya vibaya ukaungana naye, umeungana na mabaya. Kama maisha yake yataribika, na wewe maisha yako yataribika, kwa sababu ulichukua hatua gani zinazostahili, damu yake itakuwa juu yako. Umeona, Lutu kama mtoto alichukua hatua gani kuweza kuwatuliza wachungaji wake wasifanye nini, wasipambane ama wasipigane na wale wachungaji wa baba yake mkubwa. Hakuna alichokifanya. Ndio maana Abrahamu akataka watengane, akamuita Lutu akamwambia, utakapokwenda kushoto utakwenda kulia. Unahitaji kwenda kushoto ama kulia, mwingine aende kushoto, maana mkienda wote kwa pamoja, yaliyokuwepo kwenye maisha ya Lutu na Abrahamu yataendelea kuwepo. Ndio maana ilibidi Lutu aende kushoto, Abrahamu aende kulia. Sema wanayetakiwa kwenda kushoto
Wanaotakiwa kwenda kushoto waende kushoto kwa jina la Bwana Yesu, nami niende kulia kwa jina la Yesu, na watoke kabisa kwenye maisha yangu kwa jina la Bwana.
waende kushoto kwa jina la Bwana, nami niende kulia kwa jina la Bwana, na watoke kabisa kwenye maisha yako kwa jina la Bwana. Kuna wengine wanahitaji kutoka kwenye maisha yako ili ubarikiwe. There are some people who must live your life. Leave you alone so that you can be blessed. Some are just doorways for the devil to penetrate. As long as they are existing in your life, forget your success, forget your blessings, because the devil will keep on penetrating in your life, and the devil will block your blessings. The devil will block your success. What you should do is to do away with those people. The way Abraham did, he told his relative that if you go left, I will go right. And that is what happened. Baada ya pale, suluhisho ilipatikana kwenye maisha ya Abraham. Kumbuka, Mungu alianza kutengeneza taifa la Israeli kupitia Abraham. Lakini hebu pata picha, msuguano uliyeanza. Mtoto hakuwa na heshima kwa baba yake. Nini? Kwa sababu aliyetakiwa kuambia wachungaji wake ya kuwa msifanye mchezo na baba yangu, maana huyu baba yangu ndiyo kanichukua, ndiyo mlezi wangu, ndiyo baba yangu aliyebaki, maana baba yangu alishakufa. Lakini hatimaye wakatengana. Walipotengana tu, Mungu akamwambia Abraham, inua macho yako. Akamwambia inua macho yako kulia, kushoto, mashariki, pande zote. Asema unaona hii nchi yote hii nimekupa wewe na nani na uzao wako, sio yeye na Lutu. Sema kila Lutu aliyepo kwenye maisha yangu asiyetakiwa kurithi pamoja nami katika jina la Bwana ang'oke na kutoka kwenye maisha yangu.
Kila Lutu alipo kwenye maisha yangu asiyetakiwa kurithi pamoja nami katika jina la Bwana ang'oke na kutoka kwenye maisha yangu.
Kila Lutu wa mabaya, Lutu wa laana, Lutu wa undondocha, Lutu wa misukule, watoke kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Kila Lutu wa mabaya, Lutu wa laana, Lutu wa ndondocha, Lutu wa misukule watoke na maisha yangu kwa jina la Yesu.
Kila muunganiko iliyeleta Mashambulizi kwenye afya yangu, kwenye mifumo ya mwili wangu, kwenye hatua zangu, iwarudie wao, iende pamoja na wao, Milango yote ya upenyo wa mabaya ninayafunga kwa jina la Yesu.
Kila muunganiko Ulioleta mashambulizi kwenye afya yangu, warudie wao, iende pamoja na wao. Milango yote ya upenyo wa mabaya ninafunga Kwa jina la Yesu.
Navunja agano kati yangu na wao kwa jina la Yesu.
Navunja agano kati yangu na wao Kwa jina la Yesu.
Najenga ukuta kimwili na kiroho kati yangu na wao kama ukuta ulivyojengwa kati ya Abrahamu na Lutu na jinsi Abrahamu
Najenga ukuta kimwili na kiroho kati yangu na wao kama ukuta ulivyojengwa kati ya Abrahamu na Lutu, na jinsi Abrahamu na Lutu walivyotengana na amani na mahusiano mazuri kati ya Abrahamu na Mungu yakarejea.
walivyotengana na amani na mahusiano mazuri kati ya Abrahamu na Mungu ikarejea. Mahusiano mazuri kati yangu na Mungu irejee katika jina la Yesu.
Mahusiano mazuri kati yangu na Mungu irejee katika jina la Yesu.
Na mtu mmoja aseme amen. Watu wa Mungu, acha nikwambie, Roho Mtakatifu ndiye anayetuongoza kwenye maombi. It is the Holy Spirit leading us in prayers. We are following what we are being directed by the Holy Spirit. Let me tell you one thing. When there is no agent of the devil in your life, the devil doesn't have any power. The devil will bring somebody who will make you sin. When you sin, the doorway has been created in your life, and the devil becomes your boss, because without any penetration, there is no way out the devil can penetrate your life. The devil will always penetrate your life using somebody who is closer to you. Shetani anahitaji upenyo kwenye maisha yako. Ndio maana shetani anatumia mtu aliyepo karibu nao. Wacha nikwambie, unapokuwa na ukaribu na watu, jifunze kuomba kujenga ukuta kati yako na wao. Mnaunganika kimwili, lakini msiunganike kiroho. Maana wacha nikwambie, watu wengi wanashambuliwa kwa sababu ya muunganiko wa kiroho. Mtu anataka awe na ukaribu nawe, ajue mpaka muda unayeomba, ajue jinsi unavyosoma Biblia, ajue kanisa unavyokwenda, ajue kabisa kila kitu cha kiroho. Hatimaye unaanza kupata ya kuwa unaanza kuota ndoto za kuvamiwa, unaanza kuumwaumwa, unaanza kuwa na mabaya na kutenganisha na mabaya hayo kwa jina la Yesu. Na kutenganisha na mabaya hayo kwa jina la Yesu.
Amen.
Na kutenganisha na kila mtu kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila mmoja bebe msalaba wake mwenyewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata kama ni ndugu yako, mabaya yake usiyabebe kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Milango yote yaliyepenya kupitia ndugu yako na kufanya ushambuliwe, ninafunga kwa jina la Yesu. Maana lolote nalolifunga hapa duniani na juu mbinguni imefungwa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Watu wa Mungu, wacha nikwambie, Mungu anataka kung'oa. Umesikia kabla tujaanza, Roho Mtakatifu alisema kuwa kuna cha kung'olewa ndani yako. Kuna kimoja ambacho lazima king'oke kwako, kuna lazima king'oke kwenye huduma, kuna kinachotakiwa kung'oka. Maana wacha nikwambie, unampenda Mungu. Kupenda Mungu kwako ndio maana huwezi kuangamia. You really love God. That is what is needed. Loving God. But there are some people who are in our life but they don't love God. Kuna watu ambao kwenye maisha yetu lakini wao wanampenda shetani. Anayependa kutenda dhambi alafu anarudia dhambi, huyu ni mtoto wa shetani. Usiunganike na anayetenda dhambi, ni bora ubaki na Yesu kuliko kubaki na mtoto wa shetani ambaye atakuingiza kwenye shimo isiyokuwa na kina.
Amen.
Ni vigumu sana mimi kushambuliwa, lakini kupitia watu wa karibu nimewahi kuonja kushambuliwa. Najua ninachokisema, I know what I'm saying. Ndiyo maana kuna watu wengine wamekuja kwenye maisha yako, hata wewe mwenyewe huwezi kujua walikujaje, walikuwaje mpaka wakaja. Hata watu wenyewe wanasema imekuwa kwaje? Yaani wanashika vichwa, lisemwalo wasiomjua Mungu wasema lipo, ama isipokuwepo laja. Lakini kufanya makosa si makosa. Kurudia kosa, Abrahamu akurudia kosa. Abrahamu akurudia kosa. Alipojitenga na Lutu alirudia kosa. Hata alipokwenda na kumwokoa Lutu katika wale wafalme watano walioongozwa na Kaldarama, bila shaka Abrahamu akumleta Lutu kwake, alimwambia baki huko huko Sodoma na Gomora. Najua wewe ni mlango, wabaki huko huko Sodoma na Gomora, maana watapenyeza mashambulizi kwako. Sema baki Sodoma na Gomora.
Amen. Baki Sodoma na Gomora.
Sema baki Sodoma na Gomora.
Baki Sodoma na Gomora.
Abrahamu alikuwa na upendo, katekwa mwanaye kule zapi Sodoma na Gomora, akachukua vijana 318 akawapa silaha, akamkimbiza yule Kaldarama na wafalme wengine wanne, akarejesha vitu vyote. Lakini kwa nini hakumrejesha Lutu nyumbani? Mlango huyo, mlango huyo, mlango huyo. Abaki Sodoma na Gomora kwa jina la Yesu.
Amen.
Abaki Sodoma na Gomora kwa jina Ilitakiwa jitetee mwenyewe.
La Yesu.
Ndiyo maana akapewa nafasi ya kujitetea mbele za Mungu. Bwana akamwendea Sodoma na Gomora, akamwambia Lutu, wewe na mke wako na watoto nataka muondoke, kwa sababu mji huu nitauteketeza kwa moto wa kiberiti. Bila shaka akaambia watu mpaka wakweze, wakakataa. Hatimaye malaika alivyoona ya kuwa watu wa Sodoma na Gomora walikuwa ni watu wa namna gani? Watu wa Sodoma na Gomora hawakuwa watu wa kubadilika. Achana na watu wa Sodoma na Gomora, hawezi kubadilika, ni fungu la kuteketea kwa moto.
Amen.
Malaika kaenda pale kawaongea, Lutu akaenda akaambia mpaka wale wakweze ya kuwa nisikilize wewe mke wangu, hebu tuondokeni, mji unateketezwa. Na mwangalia. Hatimaye wanajiunga na wale vijana waliyetaka kimapenzi wale malaika, wakashikwa mkono. Hebu nikuulize, Lutu aliyekuwa anajitenga na Abrahamu alikuwa na mke ama hakuwa na mke?
Alikuwa naye
Hakuwa na mke. Alikuwa hana mke. Mke kampata Sodoma na Gomora. Mke wa Sodoma na Gomora lazima abakie Sodoma na
Gomora.
Wewe umepata picha, wameshatoka wote wanakwenda, alafu kanakumbuka mali za yani kwetu Sodoma na Gomora. Huyu yani akili yake ni Sodoma na Gomora, yani mimi Sodoma na Gomora. Lutu akamwambia wewe baki na Sodoma na Gomora, mimi na binti zangu tunachapa lapa. Wewe na vitu vyako songa mbele kwa jina la Yesu. Wewe na maisha yako nenda mbele kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Ukitazama nyuma ni mtego wa shetani, utakuwa mke wa Lutu, utakuwa nguzo ya chumvi, utakuwa nguzo ya chumvi. Sema nakataa kuwa nguzo ya chumvi
Nakataa kuwa nguzo ya chumvi kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Umejua Roho Mtakatifu ni ajabu sana. Abraham anataka kumuokoa mwanaye na mali zake. Mbona kusema mwanangu, njoo nyumbani, utukae nyumbani, maana huko utatekwa tena. Abraham alijua kabisa lango hilo, lango la mapepo, mtoto wa shetani huyo. Natoa kila mwenye mabaya kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu tupate kwenda watu wa Mungu, lakini kuna kitu Mungu anataka kufanya upya leo kwenye huduma hii na maisha yako. Wacha nikwambie, tunaishi maisha matakatifu, tunampendeza Mungu, tunashambuliwaje? Ni wale wale ndugu akina Lutu wa maisha yetu. Muokoe, lakini muache huko huko. Sasa Abrahamu naye alikuwa na maarifa, mpaka mali alizoteka nyara kule wote yote iliyokuwa na muunganiko na Lutu, tolea 1 ya 10 kwanza. Alitolea 1 ya 10. Hebu twende. Hebu twende.
Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliowapata huko Harani, wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani, nao wakaingia katika nchi ya Kanaani. Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu.
Mahali patakatifu pa Shekemu. Wacha nikuambie kitu cha ajabu. Wana wa Israeli wakaenda kukaa Misri. Lakini walienda kukaa Misri kwa sababu gani? Watu wa Mungu, Mungu akili zake hazichunguki. Kwa nini Mungu afanye watoto, yani uzao wa Abrahamu, waende kukaa Misri? Abrahamu alisema uongo, akatapeli kule Misri. Kaenda akasema huyu sister, huyu sister. Mfalme anamwambia sister, kweli mnafanana fanana. Kweli hajaolewa, hajaolewa hata. Watu ni waongo. Kitu kinachotesa watu nyumbani mwa Bwana ni uongo. Hakuna dhambi mbaya kama uongo. Si rahisi kuacha uongo. Na wacha nikwambie, mali iliyopatikana kwa sababu ya uongo zinadumu. Hata uhusiano uliopatikana kupitia uongo huwezi kudumu.
Kubali mfalme achukue mke wake. Baada ya hapo alipewa mahari ya kupewa mahari, kakomba vyote kabisa, akasema Sara, si umeenda? After all mimi nimetajirika. Nasema hivi, tusiweke mambo ya duniani mbele. Unaye mke, mke ni muhimu kuliko mali ya dunia. Unaye watoto wawe muhimu kuliko mali ya dunia. Unaye mume, mali ya dunia. Hata kanisani hapa, watakatifu wa Bwana, mtu ni muhimu. Mimi pesa unayenipa si muhimu kuliko roho ya mtu mmoja nayeokoa na mauti. Roho ya mtu mmoja nayeokoa na mauti ni zaidi ya mamilioni unayeweza kunipa. Utaninipa zitaisha, lakini roho ya mtu ikipotea haipatikani. Ndio maana natenga muda mwingi sana kufanya kazi ya kuokoa roho za watu. Naombea watu sana, hata usiku silali. Watu wanapiga simu na waombea, kwa sababu kuokoa roho ya mtu mmoja ni faida kwangu kuliko kupokea sadaka nyingi kutoka kwa watu. Ndiyo maana kuna mimi nimeunganika na kiti cha enzi cha rehema kupitia kuokoa roho za watu. Ningekuwa naangalia pesa ningeshakuwa tajiri. Mimi nimeahidiwa pesa ngapi wewe? Wewe ulikuwepo nikiahidiwa dola 110,000, wewe ulikuwepo? Dola 410 na euro 850,000 ulikuwepo? Mbona sikuchukua? Sihitaji kuuza roho za watu. I feel contented with what I get or what I have. Umezipata hizo euro 850, hujawa mwekezaji? Kanisa unachagua watu wanakuwa wasimamizi wa mali hizo. Kuna Mungu Yesu hapo? Nasema hivi, tusiuze nafsi za watu. Wanayetaka kuuza nafsi za watu tuwatenge nao kwa jina la Yesu. Wanayeuza nafsi za watu kwa sababu ya mafanikio ya familia. Usione mtu yupo yupo tu, yupo yupo tu alafu anaridhika na mabaya anayepata wanafamilia. Kuna wakati mwingine nahangaika na watu wapone, lakini watu hawataki watu wapone. Kwa sababu watu hao wakipona familia zitaangamia, zitakosa kula. Usiangalie vinywa vya watu, na watu wanavyoona mabadiliko yanakuja, watu wanaanza kuwa tofauti. Nasema hivi, Mungu aingilie kati yangu na watu wanayezuia watu kupona kwa jina la Yesu. Mungu aingilie kati yangu na wanayeangamiza maisha ya watu kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana, mimi nafanya kazi ya kutengeneza. Hebu twende.
Mpaka mwaloni mwa More.
Umeona sasa, watu wa Mungu, hiyo nchi ya Kanaani Mungu anampa Ibrahim ama Abraham. Anampa Abraham nchi ya Kanaani. Lakini nchi hiyo, kwa nini Mungu atoe wana wa Israeli waende watengenezwe Misri? Tumeona kuwa Abraham alichukua mali za nini? Za Misri. Mali za Misri zilikuwa na muunganiko na mali ya Abraham. Abraham akaja akamrithisha nani? Isaka mali zake zote. Mjakazi akatolewa na mama yake. Ketura kapewa zawadi na watoto wake saba sehemu nyingine, mali zote zikawa za Isaka. Isaka naye akaja mali zake akawagawia nani? Yakobo na nani? Na Esau. Yakobo naye akaja akagawia watoto wake mali zake, na hatimaye wale watoto wakaja wakapata nini? Wakazipata mali. Sasa ilikuwaje? Urithi ya wakina Isaka, wakina Yakobo, watoto wa Yakobo waache waende Misri. Hebu soma kwenye Mwanzo 16 mstari wa 15. Soma 15 mstari wa 16.
Mwanzo 15 mstari wa 16 anasema katika jina la Mgalilaya.
Mstari wa 16. Amina.
Na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado.
Umeona, pamoja na Mungu alimchukua Abrahamu akampeleka Kanani. Kanani bado walikuwa vizuri. Waamori ni jina iliyotumika kuita yale makabila saba yaliyotengeneza nchi ya Kanani. Lakini kwa wakati huo dhambi za Wakanani ambao ndio Waamori ilikuwa haijafikia wakati wake kuhukumiwa.
Maana yake Mungu alitaka awanyang'anye wale wa Kanaani nchi yao, lakini kupitia hukumu yake Mungu akupeleke kwenye hatua zako, lakini naiunganisha na hukumu ya Bwana juu ya watenda mabaya kwa jina la Bwana.
Amen.
Bila shaka watenda mabaya lazima wafikie hukumu yao, ndio ache nafasi yako. Wana wa Israeli wanatengenezwa Misri. Watu wa Mungu wanapotengenezwa Misri, wana wa Israeli, Mungu aliwabariki sana. Hebu soma Kutoka sura ya kwanza uone kilichotokea. Anzia mstari wa 5.
Kutoka 1 kuanzia mstari wa 5. Na nafsi zile zote zilizotoka viunoni mwa Yakobo zilikuwa ni nafsi 70. Na nafsi zile zote zilizotoka viunoni mwa Yakobo zilikuwa ni nafsi 70. Na huyo Yusufu alikuwa huko ndani ya Misri tangu hapo. Yusufu akafa na ndugu zake wote na watu wote wa kizazi kile, na wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana na kuongezeka mno na kuzidi kuwa wengi, nao wakaendelea na kuongezeka nguvu, na ile nchi ilikuwa imejawa na wao.
Bila shaka wakazidi kupata nguvu na kuongezeka. Umeona, pamoja tumepitia magumu, Mungu ametupa nguvu ya kuzidi kuongezeka na kubarikiwa. Lakini hiyo haina maana Wamisri hawapo ambayo wanafuatilia maisha yetu. Wakaanza kuteswa wana wa Israeli. Hapo ndipo Mungu anakumbuka ahadi yake kwa baba zao wa Israeli. Hebu sasa niruke nisome kwenye Kutoka 19 19 mstari wa kwanza. Miezi mitatu tangu walivyotoka Misri, wanakuwa wamefika mlima gani? Mlima Horeb ama mlima Sinai.
Kutoka 19 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Mwezi wa tatu baada ya kutoka Waisraeli katika nchi ya Misri, siku hiyo wakafika jangwa la Sinai.
Ndiyo.
Nao walipokuwa wameondoka Refidimu na kufika jangwa la Sinai, wakatua katika lile jangwa. Israeli wakapiga kambi huko wakiukabili mlima.
Ndiyo.
Musa akapanda kwa Mungu, na Bwana akamuita toka mlima ule akisema, utawaambia nyumba ya Yakobo na kuarifu wana wa Israeli maneno haya. Mmeona jinsi nilivyowatendea Wamisri.
Umeona jinsi Bwana alivyokutoa Misri kwa mkono wa hodari. Bila shaka Wamisri walitaka ufe. Wamisri walitaka ufe. Wamisri hawakutaka utoke salama. Wamisri walitaka kukuangamiza na hata huduma. Wamisri walitaka usitoke, ufie. Kutoka kwa wana wa Israeli haikuwa mema kwa Wamisri, maana Waisraeli walikuwa wanatumikishwa na Wamisri. Hakuna jinsi ambao Wamisri wangefurahia Waisraeli kutoka. Inawezekana wewe ni Mwisraeli bila kujua ya kuwa wanayekuzunguka ni Wamisri. Inawezekana kuna njia wanayefaidika na wewe. Ikifikia wakati wa wewe kutoka sasa, wanaona kama wanapoteza. Wamisri lazima wakufuatilie. Ndiyo maana walifuatilia Waisraeli, lakini Bwana akawatosa kwenye bahari ya nini? Ya Shamu. Bwana awatose wote wanayefuatilia kwenye bahari ya Shamu kwa jina la Bwana.
Amen.
Bwana awatose mpanda farasi na farasi na majeshi wote wa ibilisi na wabaya wote kwenye bahari ya damu ya Yesu kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu twende.
Na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai, nikawaleta ninyi kwangu mimi. Sasa basi, ikiwa mtatii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu.
Bila shaka tutakavyomtii Bwana, injili yake ya kweli, kushika neno lake, kuishi maisha matakatifu. Watu wa Mungu, tuishi maisha matakatifu. Hapo ndipo tutakapokuwa tunu kwa Bwana. Tuache mabaya, tuache kutengeneza mabaya kwenye maisha ya watu, tuache kuharibu maisha ya watu. Usiharibu maisha ya watu. Kama hufai kwenye maisha ya mtu, usiende, usiingie, ili tuwe tunu kwa Bwana, uzao mteule na taifa la kimakuhani. Ni sharti bila shaka tushike neno la Mungu na tuweke kwenye matumizi. Yesu anasema ya kuwa tukikaa ndani yake, neno lake likakaa ndani yetu, Tuombe lolote na tutapewa. Lazima tukae ndani ya neno, lazima tushike neno, lazima tutende neno, lazima neno lituongoze, neno likuongoze kwenye kila jambo. Usifanye jambo lolote pasipo neno. Ndio maana kama ulifanya jambo lolote katika neno la Mungu, huwezi kuaibika. Kama ulifanya katika neno la Mungu jambo, ndio maana mimi hakuna nilichokifanya agizo kuu pasipo kwanza na Mungu. Kama kuna naye kwenda kinyume, anakwenda kinyume na mapenzi ya nani? Anayekwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, bila shaka huyo anaungana na shetani. Na anapokwenda kinyume na Mungu, mimi sipo, anakokwenda kutafuta Mungu, Mungu hayupo, anakwenda kumtafuta shetani. Maana kama ilikuwa ni mapenzi ya Mungu, ukitoka kwenye mapenzi ya Mungu unaenda wapi? Asomaye na afahamu hayo mambo, Roho Mtakatifu anayeambia kanisa la Bwana. Sasa hebu malizia hapo.
Nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu.
Uwe taifa takatifu na ufalme wa kimakuhani kwa jina la Yesu. Uwe tunu kwa Bwana kwa jina la Yesu. Uwe muhimu kwenye mwili wa Kristo kwa jina la Bwana. Sasa watakatifu wa Bwana, nimekuonyesha jinsi Mungu alitoa Waisraeli Kanaani akawapeleka utumwani. Mungu alikutoa, baba yako alikuwa na uwezo, ulikuwa unaishi vizuri, kuishi vizuri, ulikuwa unaishi vizuri sana, lakini baadaye ukatoka. Ulivyokuwa mdogo, unakula vizuri, unalala vizuri, unasoma, maisha yale yalikuwa ni maisha mazuri kweli, lakini baadaye ulitoka Kanaani ukaenda wapi? Utumwani Misri. Lakini sasa katika uzima wako unatakiwa urudi tena Kanaani. Ndio maana Mungu sasa, inawezekana alikuruhusu ukatoka katika nchi ya ahadi ukaenda katika nchi ya watesaji. Ni kweli wamekutesa, ni kweli wametutesa. Hujawahi kuwa na amani nyumbani mwa Bwana, vurugu tupu, vurugu mtindo mmoja. Maisha yako vurugu mtindo mmoja, kazini kwako vurugu mtindo mmoja, kwenye uchumi wako vurugu mtindo mmoja, kwenye ndoto zako vurugu mtindo mmoja, kwenye usingizi wako vurugu mtindo mmoja, ufurukuti. Lakini ninayo habari njema, ninayo habari njema. Saa imefika ya safari kurudi Kanaani imeanza tena. Saa ya kuanza safari ya kwenda Kanaani imeanza tena, na kuelekeza uelekee Kanaani, na kuweka kwenye mbawa za tai, na kusafirisha na kurudisha Kanaani kwa jina la Yesu. Ninakurudisha Kanaani kwa damu ya Yesu. Watakatifu wa Bwana, Kanaani wanaporudishwa Wayahudi sasa, watu wa Mungu wanarudishwa kwenye ile Kanaani ambayo Mungu alimwambia Abrahamu ya kuwa inua macho yako, tazama pande zote nne, nitakupa nchi na uzao wako. Mungu anakurudisha Kanaani, na kama alivyomahidi Kristo ya kuwa atatupa utawala wa ulimwengu, anakwenda kutupa utawala wa ulimwengu. Ndipo sasa wanagawiwa wana wa Israeli nchi ya Israeli. Galilaya inakuwa ni sehemu ya kudharauliwa, na hatimaye watu wa Mungu, Mungu anaamua kuibuka katika sehemu iliyodharauliwa. Mungu aibuke kwenye maisha yako kama sehemu iliyodharauliwa kwa jina la Yesu. Mungu aibuke kwenye huduma hii kama sehemu inayodharauliwa kwa jina la Yesu. Yesu Kristo watakatifu wa Bwana anazaliwa Galilaya, na anapozaliwa Galilaya, Galilaya ilikuwa ni sehemu iliyodharauliwa, hapakuwa na watu wasomi. Wanafunzi wa Yesu wote hawakuwa wasomi wala hawakuwa wataalam wa sheria, maana sheria haikufundishwa Galilaya. Sheria ilikuwa inafundishwa Yerusalemu. Walikuwa ni wazee wale makuhani na Mafarisayo pamoja na waandishi ndio waliyeketi Yerusalemu. Watu walikuwa wakienda kuabudu kipindi cha sikukuu Yerusalemu, ndipo wanafundishwa kidogo, lakini Galilaya walikuwa katika giza ya Torati. Ndipo sasa Kristo sasa akaamua kufanya nini? Kule katika mlima Sinai, Mungu akaamua sasa aongee na Musa. Kwa wakati wako utasoma Kutoka 25. Aongee na Musa ili Musa amtengenezee nini? Maskani katikati ya watu wake. Mungu akaleta uwepo wake ikakaa katikati ya wana wa Israeli. Ile hema ya makutano ilipokuwa inakaa, Makabila matatu yalikaa upande wa kaskazini, upande wa kusini makabila matatu, upande wa mashariki kabila matatu, upande wa magharibi makabila matatu. Na kwenye mzunguko wa ule hema, makuhani na Walawi walitangulia kabla ya makabila hayo matatu. Lakini watu wa Mungu, Mungu hatimaye akaendelea na wana wa Israeli akiketi katikati yao hata walipokuwa katika tambarare ya Moab mwaka wa 40 kabla hawajavuka mto Yordani na kuingia magharibi wa mto Yordani uliyekuwa ni Kanani. Na walipofika Kanani, waliweka makao makuu kuwa ni Gilgal. Gilgal ikatumika kuteka nchi ya Kanani, lakini baada ya kutekwa ikawa imefika wakati wa kugawanya nchi. Wakagawanya nchi, lakini wakagawanya kwa makabila mawili na nusu. Hatimaye Mungu akamuongoza Yoshua ili warudi kule ambako Abraham alifikishwa, ambao ni Shekem. Wakafanya Shekem katika eneo la Shilo kuwa ni makao makuu katikati ya nchi, katikati ya nchi pale nao Shilo watoto wa Eli wakaja wakaribu. Hatimaye Mungu akachagua Yerusalemu. Yerusalemu ikawa ni makao makuu katikati ya nchi ya Israeli, ikawa ni mahali Bwana alipoweka nini, alipoweka makazi yake. Lakini Waisraeli wakamwacha Mungu, hatimaye Mungu akawaacha na sanduku la agano ikatoweka, na hatimaye nchi ya Yuda na Yerusalemu akapelekwa utumwani Babeli hadi miaka 70 ndipo akarejea. Lakini sasa ikawa tena hakuna mtawala, wakatawaliwa. Ndipo sasa Mungu sasa hakuchagua Yerusalemu, Mungu akachagua kando ya nchi ya Israeli ama nchi ya wa Palestina, akachagua Galilaya. Mungu amechagua Galilaya katika mlima huu. Mungu amechagua pembeni mwa Yerusalemu, pembeni mwa nchi yetu, pembeni mwa mji wetu. Mungu akachagua pembeni, ndipo sasa nuru ambayo ni Kristo anapata kuzaliwa katika eneo la Galilaya. Anapozaliwa katika eneo la Galilaya, Galilaya inapata maendeleo na inaanza kuipiku Yerusalemu, na Galilaya inakuwa ni nyumbani kwa mainjili, inakuwa ni nyumbani mwa Wagalilaya. Ndiyo maana watu wa Mungu tunayo kila sababu ya kwenda Galilaya na kutazama huduma ya Yesu iliyeanzia Galilaya. Akaanza kuchagua wanafunzi Galilaya, akaanza kufanya nini? Akaanza kuwafanya wavuvi wa samaki kuwa wavuvi wa watu, akawa ndiyo mvuvi wa kwanza. Nami na kuunganisha na mvuvi wa kwanza kwa jina la Yesu, na kuunganisha na mvuvi wa watu kwa jina la Yesu. Alikuwa ni mvuvi wa watu, ndio maana akaanza kuvua kule baharini, lakini badala ya kuvua alivua samaki. Kavua samaki, wavuvi wa samaki wakaona ya kuwa tumempata mvuvi wa samaki, tutatajirika. Wewe unadhani pale walipotoa wale samaki wengi baharini, baada ya Yesu kumwambia Petro ya kuwa shusheni nyavu zenu hadi vilindini, Petro akasema, Bwana, usiku kucha tulitoka mswaki, lakini kwa neno lako, kwa neno la Bwana na kurudisha kwenye asili yako, kwa neno la Bwana na kurudisha kwenye uzima wako, kwa neno la Bwana na kupa maisha marefu kwa jina lake.
Amen. Amen.
Uona, kwa neno la Bwana likashushwa nyavu na hatimaye samaki wakatoka wengi.
Amen.
Wanadhani wakina Petro walipokuwa wanazivuta samaki na kuweka kwenye chombo, walikuwa na wazasema kabisa, tumempata sasa mvuvi wa samaki, tutatajirika, tutajiriki. Uliponipata ulijua utatajirika, lakini hujatajirika kwa sababu hujajua ufalme ambao unaitumikia sio ufalme wa kutajirika tu, ni ufalme wa mbinguni. Kama wanafunzi wa Yesu walipotaka baraka za duniani na kuwa watawala pamoja na Yesu, walijua ya kuwa ni utawala wa nini? Utawala wa kisiasa. Wala wengi wakaona kabisa ya kuwa wakinifuata watatajirika, watapata vya kupata. Kama ukuwa na nia na ikuwa mapenzi ya Mungu, huwezi kutajirika. Hatimaye Yesu akaanza kurudisha ule ufalme uliokuwepo katikati ya Waisraeli.
Akaanza kuirudisha, lakini si katikati ya Israeli, si katikati ya watu wa Mungu, akairudisha lakini katika kando kando ya Israeli, na Galilaya inabakia sasa kuwa ni sehemu ya msingi wa Injili. Lakini sasa kwa nini sisi tuunganike na Galilaya? Watakatifu wa Bwana, tunaunganika na Galilaya kwa sababu gani? Paulo alikuwa ndiyo mhubiri wa mataifa. Wale wanafunzi wa Yesu sana sana wao walikataa kuwaendea mataifa mengine. Ndiyo maana walikataa wakina Petro ya kuwa makabila mengine na mataifa mengine Roho Mtakatifu ingeweza kuwashukia wala wasingeweza kuokoka mpaka waingie kwenye nini? Agano la wale Wayahudi. Lakini Paulo akaendea wa mataifa. Hebu tuone Paulo anavyoendea wa mataifa. Hebu soma Warumi sura ya kwanza mstari wa 16 tuone ya kuwa Paulo bila shaka aionei aibu Injili kwa sababu ilianzia kwa Wayahudi, lakini pia ikiwa ni ya mataifa. Uone ya kuwa tumeunganika pale na tunataka kuunganika sasa katika kuanza Jumapili kujifunza sasa neno iliyopitishwa pale Galilaya. Tutajifunza na miujiza na matendo makuu na mifano na vyote kwenye eneo la Galilaya. Tutajifunza sasa kila mji, iwe Betsaida kilichotokea Betsaida, iwe Kana kilichotokea Kana, iwe kule kule njia ya mataifa kule ng'ambo ya mto Yordani kilichotokea pale, kiwe Kapernaum pale pale, kwenye bahari ama ziwa Galilaya kilichotokea pale pale. Tutakwenda hatua kwa hatua. Injili itakuwa tamu kwako, nami nasema utabaki kama ulivyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Soma Warumi 1:16 tokea kwa mhubiri ambayo alitumwa katika mataifa.
Nasoma katika jina la Mgalilaya.
Amen.
Kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu
Umeona, injili ni uwezo wa Mungu. Yesu alileta uwezo wa Mungu katika eneo la Galilaya. Uwezo wa Mungu uliyetoweka katika nchi ya Israeli, Paulo bila shaka anaichukua, lakini ilianzia Galilaya. Kristo akaleta uwezo wa Mungu katika eneo la Galilaya. Kristo alete uweza wake katika wewe uliopo katika eneo hili kwa jina la Yesu. Kristo alete uwezo wa Bwana kwenye maisha yako kwa jina la Bwana. Iwe hivyo kwa jina la Yesu. Ehe, endelea.
uletao wokovu kwa kila aaminiye,
Kwa kila anayeamini, si kwa kila Wayahudi tu, kwa kila anayeamini. Nguvu ya Mungu ileta wokovu kwa kila anayeamini. Umeona? Ehe, ikianzia kwa
Myahudi, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia.
ndiyo.
Kwa maana haki ya Mungu inaidhinishwa ndani yake toka imani hadi imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani.
Bila shaka sisi tunahitaji kuishi kwa imani, lakini uweza wa Mungu, Injili ni uweza wa Mungu. So uweza wa Mungu uliyetoweka kwenye taifa la Israeli na hatimaye Galilaya ikafanyika kuwa ni sehemu iliyoonewa sana, waliyekwenda kwenye giza, waliyekwenda kwenye uvuli wa mauti. Kinachofuata ni nini? Kinachofuata, Kristo anaileta tena uweza katika Injili. Lakini Injili bila shaka ilidhihirisha ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni katika uweza wake. Uweza wake ni katika habari njema ya ufalme wake. Sasa kinachoanza Galilaya ni ufalme wa Mungu, lakini ni kwa lugha nyingine ni utawala wa Mungu. Utawala wa Mungu ama ufalme wa Mungu ianze upya kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Sasa watakatifu wa Bwana, tutaanzia hapo siku ya Jumapili, alafu tutaona sasa uweza huu wa Mungu uliyepitia Injili ilianzaje, na moja kwa moja tutakwenda kwenye sasa Injili hiyo. Na mimi nakuahidi ya kuwa kabla hatujaenda kwenye sehemu yoyote, tunahitaji kuikabili Injili yote kuanzia kitabu cha Mathayo mpaka kitabu cha Matendo ya Mitume. Baada ya hapo tutaanza mwaka, tutakwenda kuanzia sasa hivi Tutakwenda jinsi injili ilivyoanza, ilivyokwenda mpaka kufikia kukamilika kwa injili, kifo cha Yesu. Baada ya hapo, mwanzo wa mwaka tutaanza kupitia kitabu cha Mathayo. Sasa tukimaliza, tunakwenda kwenye kitabu cha Marko, na kwenda kwenye kitabu cha Luka, na kwenda kwenye kitabu cha Mathayo, na kwenda kitabu cha Matendo ya Mitume, mpaka iwe sehemu ya maisha yetu. Tukitoka hapo, basi tutaamua sasa tupitie tena kwenye Biblia. Nisikie mtu mmoja akisema amen.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Kabla sijaomba, nani mwenye neno ama mwenye swali? Kabla sijaomba, nani mwenye swali ama mwenye neno? Mwongozo wa Roho Mtakatifu kama ulivyosikia kuwa tunahitaji, tutaisoma random. Tutaisoma sio kama inavyotakiwa tusome Mathayo kwanza, lakini tutasoma kwa kuchanganya. Tutaanza matukio yaliyoanza yakianzia kwenye kitabu cha Marko, tutaanzia hapo kwenye kitabu cha Luka. Tutapenda kama ilivyokwenda na muda wake mpaka kufikia kukamilika kwa Yesu kukamilisha kazi. Na baada ya hapo tutaanza sasa kuanzia mwaka ujao, tutaanza kuanzia mwanzo tukipitia kitabu cha Mathayo kama Mathayo, Marko kama Marko, Luka kama Luka, Yohana kama Yohana, Matendo ya Mitume kama Matendo ya Mitume. Na baada ya kubobea kwenye habari njema ya ufalme wa Mungu, tutapata nafasi ya kupitia vitabu vingine vilivyobaki kwenye Biblia yote. Nisikie mtu mmoja akisema haleluya.
Haleluya.
Basi nani mwenye neno kabla sijaomba maswali? Any question or anything to say before I call upon the name of the Lord? Mimi naomba. Baba, katika jina la Mgalilaya na Bwana wa Galilaya, wakiwa Baba wameketi nyumbani mwako, wamesikia jinsi ulivyowarudisha nyuma hadi kuanzia kule mwanzo wa taifa la Israeli, kwake Baba wa rehema Abraham, uliyemuita kutoka katika taifa lake, ndugu na jamaa zake, ili atoke aende katika nchi ambayo ungemuonyesha. Naye akatoka akimchukua na Lutu, chukua na mke wake Sarai, chukua na mali zake na wafanyakazi wake, na Baba akienda na kupita katikati hadi kufikia Baba Shekemu, kukujengea madhabahu pale, na hatimaye Bwana ukamwambia ya kuwa utambariki na kubariki wanayembariki, utawalani wanayemlani, na kumfanya kuwa taifa kubwa. Utazame watakatifu wako hawa. Inawezekana Bwana wao ndiyo Baba Abrahamu wa sasa, na Baba kama ulivyomwita Abrahamu kutoka kwenye taifa lake, wameshindwa kutoka Baba katika dhambi ambayo ni taifa la dhambi, kutoka kwenye dhambi za ukoo wa baba na mama, kutoka kwenye vifungo vyote, kutoka kwenye mabaya yanayoingia kwenye maisha yao, kutoka kwenye Baba uchawi, kutoka kwenye uganga, kutoka kwenye laana zote. Na Baba, hata Baba ndugu na jamaa, awe ni mume ama mke ama watoto ama ndugu wa aina yote ama marafiki, Baba ninawatoa katika Baba taifa la mabaya, nawatoa katika ndugu na jamaa, na Baba nawapeleka Baba wa rehema hadi Kanani yao. Na Mungu mweza wa yote, ninaondoa Baba wa rehema wale walioingia kwenye maisha yao na kuleta mabaya. Baba walioingia Baba wa rehema katika maisha yao kwa mema, Baba baraka iwe pamoja nao. Na Bwana, nikifuatilia Baba hatua zao na vibali vyao, Mungu mweza wa yote, baraka zako kwa damu ya Yesu ni baraka zao. Inawezekana kuna walioingia kwenye maisha yao Baba wa rehema na kuwalani na kuleta mabaya kwao, kwa jina la Yesu ninaondoa laana zote, ninaondoa vifungo vyote, ninaondoa balaa zote, ninaondoa nuksi zote, ninang'oa mapando yote, ninavunja mikataba zote, ninaharibu utawala wa giza kwa mamlaka ya jina la Mgalilaya. Na Baba, kwa kuwa wewe Mgalilaya unakaa ndani yao, nami naamrisha mapando yote ya Baba Galilaya mataifa yatoke ndani yao, iwe ni laana, iwe ni magonjwa, iwe ni mauti, iwe ni vifungo, natoa Baba ndani yao kwa jina la Mgalilaya. Na Baba, mabaya yote yasiyostahili kuwepo Baba kwake kama Mgalilaya, Naziondoa Baba zote, nazing'oa kwa jina la Mgalilaya, navunja ngome zote kama ulivyovunja ngome zilizokuwepo Galilaya. Nuru yako ikipata kuangaza, iangaze kwenye nafsi, roho na mwili, hatima na kibali chake. Baba, niking'oa mapando yote, ng'oa mapando yote, nataka utoke ndani yake. Ewe roho ya mauti, nataka utoke ndani yake. Huyu amekuwa Mgalilaya, maana hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Tazama, ya kale amepita, ya sasa amekuwa mapya, na sio yeye anaishi, bali Kristo. Wewe uliyetaka kumuua, namtenganisha na mauti kwa jina la Yesu. Ninang'oa roho ya mauti kwa jina la Yesu. Ninang'oa mapando yote kwa jina la Yesu. Ninang'oa balaa zote kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, Bwana akuhuishe na kukuumba tena upya. Ninaumba viungo vyake vipya, umba hatua zake, umba nafsi yake. Na Baba, nang'oa roho ya mauti ndani yake. Nang'oa roho ya mauti kwenye maisha ya kila aliyepo kwenye eneo hili, ama anayetufuatilia. Bwana, nagusa maisha ya mtu anayetufuatilia, jivue kwake, na anapojivua kwake, jivue kwake. Ewe mauti, huwezi kuondoka na yeye kwenye eneo hili kwa jina la Mgalilaya. Jivue kwake. Na wewe unayefuatilia kutoka mahala popote duniani, nawe navua roho ya mauti ndani yako, navua roho ya kukataliwa, navua roho ya mabaya, navua roho ya balaa, navua roho ya nuksi, navua madhabahu zote na kafara zote, kila kafara inayotoa kwenye ukoo wa baba na mama, ukoo wa mke na mume, kwa jina la Yesu nayang'oa kwa jina la Yesu. Nang'oa mapando yote, nabatilisha mashauri yote yaliyopangwa kinyume nawe, ninayabatilisha kwa jina la Mgalilaya. Kama Galilaya ilivyobatilishwa, hali yake ya kwenda kwenye giza, hali yake ya kwenda kwenye uvuli wa mauti, kila uvuli wa mauti idhihirike na kutoka kwa jina la Mgalilaya. Toka kwa jina la Yesu, nataka utoke ndani yake. Mimi sishiki mtu kichwa bila kuonyeshwa, sihesabu watu. Ukiona nimekuja kwako, maana yake naongozwa nije kwako. Nataka mauti toke, nataka kizunguzungu itoke, nataka mgongo kuachia itoke kwa mamlaka ya jina la Yesu. Jivue kwake haraka, ujivue mpaka kwenye tumbo lake la uzazi kwa jina la Yesu. Jivue kwenye koo lake na sauti, jivue kwenye macho, na kamata mauti, namtenganisha na mauti, namtenganisha na maagano yote yatokotonekemonama. Jivue kwake, jivue kwake haraka. Yandu na kapa piria tokotonekemonama yanda baba baba yara tokotonekemo inda kapa yatokotonekemo yanda baba baba baba. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, nang'oa mauti, nang'oa kizunguzungu, nang'oa mapando yote, mashambulizi yanayepenya kupitia ndugu anayekuja kwake. Ewe ndugu, wewe ni Lutu, namtenganisha na Lutu, namtenganisha na Lutu, kama Abrahamu alivyotenganishwa na Lutu, kama Abrahamu alivyotenganishwa na Lutu, kama Abrahamu alivyokwenda kumwokoa Lutu, lakini kumwacha Lutu abaki Sodoma na Gomora, hakumleta kwake. Na agiza Lutu arudi Sodoma na Gomora, na amrisha Lutu wa maisha yake atoke, na amrisha Lutu wa mabaya atoke. Yatokotonekemo piditokotonakapa yandunanakapa yarebebebekepo yanda babababakapa rindororokotonakapa. Yeye na mume wake na watoto wake, yeye na hatua zake na kibali chake. Ninang'oa kila mauti, ninang'oa kila mauti, nang'oa kila Lutu. Inawezekana mama ama mama upande wa mume ndiyo Lutu. Natoa kila Lutu, kila ndugu ambao ni Lutu, aliyepandikiza mabaya kwako, aliyepandikiza mabaya kwako, aliyepandikiza mauti kwako, aliyepandikiza mauti kwako, aliyepandikiza mauti kwako, aliyepandikiza mauti kwako, ninaamrisha kwa jina la Bwana, ninaamrisha kwa jina la Bwana, ninakutenganisha na Lutu wa maisha yako, ninakutenganisha na Lutu wa maisha yako. Lutu aondoke na maagano yake, Lutu aondoke na mabaya yake, nami nakurudisha kwenye maisha yako, kwenye hatua zako, kwenye kibali chako. Na Bwana, kila moja avae mwili wako.
Kama Galilaya ilivyovishwa mwili mpya, nawe na kuvisha mwili mpya kwa jina la Yesu, na kuvisha hatua mpya kwa damu ya Yesu, na kuvisha mwanzo mpya kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Kama Galilaya ilivyovishwa mwanzo mpya na hatima njema, na kuvisha hatima njema, na kuvisha afya njema, na kuvisha hatua mpya, na iwe mwanzo mpya kwenye maisha yako. Na kusanya roho zote chafu, na kusanya giza, uvuli wa mauti, na itupa kuzimu, na ifungia hadi siku 10 ya Bwana. Nazungushia kila mmoja aliyepo katika eneo hili ukuta moto wa Roho Mtakatifu, na ikutenganishe na mashambulizi yote, ikutenganishe na luti ya maisha yako, na iwe mwanzo mpya katika maisha yako kuanzia sasa. Nafunga milango yote yaliyepenyeza mashambulizi, nafunga milango ya mabaya, nafunga milango ya balaa, na kila moja abebe msalaba wake mwenyewe kuanzia leo, na kuunganisha na Galilaya, na iwe mwanzo mpya katika maisha yako katika jina la Mgalilaya, na wote tuseme amen.
Amen.
Bila shaka sema tena amen.
Amen.